Ishu ambayo imeendelea kuzua gumzo kwenye mitandao ya kijamii ni hii ya Stephane Aziz Ki ambaye hivi karibuni ameingia kwenye trend, kwenye headlines za mitandao mbalimbali ya kijamii baada ya kutangaza ndoa mapema wiki iliyopita na kuibua hisia mbalimbali tofauti kwenye mitandao ya kijamii. Hatimaye harusi imeweza kufungwa na kila mtu ameona jinsi gani ambavyo imekuwa na mwitikio mkubwa sana wa mastaa ambao wamehudhuria kwenye harusi hiyo. Miongoni mwa mastaa ambao wamehudhuria harusi hiyo ni Jean Charles, mchezaji wa klabu ya Simba, lakini kulikuwa na mshikaji anaitwa Valentino Nouma amehudhuria katika harusi hiyo, lakini baadhi ya mastaa wa Yanga wameonekana pia. Alionekana msemaji, alionekana rais wa Yanga na vitu vingine kama hivyo. Lakini katika hali isiyokuwa ya kawaida, mshikaji ameingia tena kwenye pitch katika mchezo wa leo dhidi ya Singida Black Stars, na hiyo kuzua maswali mengi zaidi kwenye mitandao, kuonekana kwamba inakuwaje mshikaji asipewe hata likizo na nini ya kuweza kujispoil na mkewe na mrembo huyo na nini na vitu vingine kama hivyo. Lakini mshikaji amechagua hilo la kuingia kwenye pitch na kuweza kupambania jezi ya klabu yake ambayo inamlea kwa sasa hivi, na hiyo imezua mijadala mingi kwa sababu sio kitu cha kawaida na imezoeleka tu kwamba mchezaji anapoingia katika kipindi kama hicho anakuwa na wakati mzuri sana anapewa na klabu yake ili kuona kwamba anaweza kuenjoy muda wake, maana ni matukio muhimu sana kwenye maisha ambayo yanatokea. So haikuwa hivyo kwa Stephane Aziz Ki, na mshikaji amepambania, amecheza dakika zote 90 na vitu vingine kama hivyo. Lakini story nyingine inakuja kutoka kwa mzazi mwenzi ambaye amezungumza kupitia vyombo vya habari kuhusiana na kile ambacho yeye anahisi baada ya ndoa hiyo kufungwa kati ya mumewe pamoja na mrembo Hamisa Mobetto. Huyu dada ni Mtanzania, lakini naye anajishughulisha na mambo ya movies na nini. Kwa hiyo amezungumza na amesema kwamba yeye sasa hivi hana neno lolote la kuzungumza kutokana na ndoa hii kuweza kufungwa, na haijulikani kwamba ameumia au amefurahia hichi kitendo kwa sababu ameachwa na mtoto mdogo anamlea na vitu vingine kama hivyo. Ataolewa na yeye mke wa pili au ni vipi? Hayo mengine yote tutayajua hivi karibuni kutokana kwamba hajazungumza chochote huyu dem, lakini atazungumza tujue anahisi vipi kuhusiana na jambo hili, au tutaona reaction zake kwenye mitandao ya kijamii. So unazungumziaje hili jambo Indian TV?